Shukrani, mshukuru kwa ajili ya kukupa nafasi ya kufika mahali hapa jioni hii ya leo. Mwambie Bwana akapate kuzungumza na wewe, akapate kukubariki, akapate kukupa neno la kukusaidia, akakutane na haja ya moyo wako. Mungu anajua zaidi kile unachokihitaji kuliko vile ambavyo wewe unahitaji. Hivyo Bwana akakutane na wewe, maana ana kila kitu kwa ajili ya kila mmoja wetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuadhimisha jioni hii ya leo. Wanao tunakushukuru kwa ajili ya utunzaji wako. Tangu kulipokucha Bwana, tumekuona ukiwa upande wetu, ukipigana na maadui zetu. Na jioni hii ya leo Bwana, umetuleta nyumbani mwako ili tuweze kukutana na wewe. Baba, tunakuadhimisha. Baba, tunalitukuza jina lako. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Mungu mkuu, hakuna Mungu kama wewe. Jina lako Bwana litukuzwe. Asante kwa kutukusanya kwa Roho wako Mtakatifu ili upate kusema nasi. Mungu muumba wa mbingu na nchi, kwa kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jioni hii, siku hii ya Jumatano, tunapokuwepo katika kipindi hiki cha Bible Study. Tunaendelea na mfululizo wa somo letu tulilolianza Jumatatu, somo la uchumi, lakini katika mtizamo wa Biblia. Na tumesema majira haya tunatazama mambo ya uchumi kwa sababu hata ulimwengu wa kawaida hapa Tanzania ni majira haya ni kipindi cha msimu, na ni kipindi ambacho watu wanategemea ya kwamba mzunguko wa fedha utakuwepo, mazao yatakuwepo. Ni msimu ambao ni msimu wa neema. Lakini sisi wana wa Mungu tunaishije katika kipindi kama hiki? Ni wajibu wetu kutazama ya kwamba katika kipindi cha neema tunaishije, ili kipindi cha uhitaji kikitokea tuendelee kuishi vizuri. Nimewahi kuona hasa hii kanda ya Ziwa, watu wengi hasa wakulima wa vijijini wanakuwa na furaha na amani na chakula kipindi labda cha mwezi wa 6, wa 7. Ikifika wa 8 kuelekea mwisho walishamaliza kila kitu, pamoja na kwamba walilima mashamba makubwa hawana tena kitu. Sasa sisi wana wa Mungu tunatakiwa tuwe na hekima kuliko wana wa ulimwengu, na tunajifunza kwa mtumishi wa Mungu Yusufu. Ilipotokea mavuno, miaka 7 ya mavuno, walichukua tahadhari wakijua kwamba inakuja miaka 7 ya bila mavuno. Kipindi ambacho ni cha mavuno, unaishije ili kipindi ambacho mavuno yatakosekana uweze kuendelea kuishi vizuri? Yusufu alikuja na hekima ambayo hii pengine tutaiona kesho, lakini kila mara tunapoendelea sitaacha kugusa maeneo mbalimbali ambayo yanatusaidia, ila nikifika kwenye kipengele chenyewe ninaweza kuzama zaidi. Sasa leo labda nikukumbushe maeneo ambayo tumetoka, lakini nisiyataje sana. Jambo la kwanza nilikuambia, thamini mwanzo mdogo, tumia chupa ya mafuta kuleta mabadiliko. Chupa moja ya mafuta ilimsaidia yule mwanamke. Lakini jambo la pili, uwe na matumizi yenye tija. Usitumie tumie tu vitu eti kwa sababu umevuna. Usitumie tumie tu mazao kwa sababu umevuna. Usitumie tumie fedha kwa sababu tu umepata. Hata kama uliletewa ukapewa bure, Mungu ana makusudi. Na nikwambia hakuna kitu kinachokuja kwako bila mpango wa Mungu. Saa zingine Mungu anaweza akatuma tu mtu, mpe huyu mtu kiasi hiki, mpe mtu huyu kitu hiki, alafu wewe usijue kwamba Mungu amejibu maombi, unaanza kutapanya. Matokeo yake kesho na kesho kutwa unaingia kwenye uhitaji, unaanza kumuomba Mungu, Mungu naomba unisaidie, ninaomba unipe mtaji, ninaomba unipe hiki. Alafu unashangaa Mungu amekaa kimya, kumbe alishakupa ukachezea. Kwa hiyo uwe makini sana na matumizi yako. Na nilikuambia saa zingine kuna vitu vingine unaviona vya muhimu kabisa, yaani kila mchango lazima uchange. Sikiliza, sio kila mchango ambao unatakiwa uchange. Wewe unamuuliza Roho Mtakatifu, ni kweli huu mchango ni wa kijamii, lakini unataka nichange upi?
Unaweza ukajikuta mshahara wako wa mwezi mzima unaumaliza kwenye michango, tena unabaki na madeni. Yaani unapeleka michango, sukari inaandikwa deni, lakini michango haiandikwi deni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninakuambia lazima uchague, na lazima uchague marafiki wachache wa kushikamana nao, maana huwezi kushikamana na wote. Siku hizi kila mtu anapotaka kuoa unakuwa ndugu yake na rafiki wa karibu. Wakati hajachumbia wewe sio ndugu yake na rafiki wa karibu. Akishachumbia umekuwa ndugu na rafiki wa karibu. Muulize mwenzako, unaelewa hiyo sentensi? Mimi sisemi vijana msije mkanipiga mawe mnaochumbia na mabinti mnaochumbiwa, lakini ninachokisema, hakikisha unaenda kwa utaratibu, vinginevyo utajikuta wewe kila siku unapeleka hela mahali ambako pengine hata hapazalishi. Hivi unafikiri usipochanga huyo mtu ataoa? Unafikiri usipochanga ndio hataolewa? Uwe na kiasi. Yaani mimi nazungumza habari ya kiasi. Huwezi ukamridhisha kila mtu kwenye dunia hii. Huwezi, huwezi. Wamenichagua nishone sare nikapendezeshe. Wewe unafikiri usipokuwepo hapata pendeza? Kila sare wewe, kila sare wewe. Halafu mtaji una. Mtaji wenyewe unatafuta 500,000. 500,000 tu ingekutosha wewe kufanya mtaji. Lakini sare ya kwanza 50,000. Sare nyingine sijui 40,000. Nyingine karibia na laki. Kumbe ungekusanya sare 5 ungekuwa umeshaanza kuuza kitu ambacho ulikuwa unataka kuuza. Uwe na akili, mwana wa Mungu. Unaenda unasherehekea, unasherehekea, unapiga makofi sherehe ya siku moja, wenzako wanaondoka, mtaji wako umeishia hapo. Misiba. Kuna watu wasisikie mtu amekufa. Ukisikia mtu amekufa, gari, nauli, unaenda. Utafikiri usipoenda yule mtu atashindikana kuzikwa. Kama ni ndugu yako wa karibu, usiache kwenda, nenda. Tena sema hata kusaidiwa utasaidiwa, kwa sababu tuko connected na ndugu zetu wa karibu kwa namna ya pekee. Lakini kuna watu wengine asife mtu anayemfahamu. Lazima apande gari aende Moshi, lazima apande gari aende Bukoba, lazima apande gari aende Singida. Acha huo mchezo. Usione wengine hatusafiri safiri hapa ukafikiri hatufiwi. Tunaheshimu ofisi zetu, tunaheshimu kazi, tunaheshimu uchumi, tunaheshimu hata hao ndugu zetu walioko mbali. Bwana asifiwe wapendwa. Kuna watu huku wanafiwa kila siku. Muulize mwenzako, vipi? Leo una msiba au hauna? Chunga mtaji mpendwa. Sije ukamaliza mtaji kwenye misiba. Nenda panapokuhusu. Saa zingine wengine wanajipendekeza kwenye misiba hata iwahusu, kujipendekeza tu. Utafikiri umepeleka nini cha maana? Alafu unalia hapa una mtaji, unalia una chakula, unakula vibaya vibaya. Hiyo nauli hata ungebadilishia mlo watoto wako wapate afya. Hiyo nauli ungevaa hata vizuri basi uje kanisani umevaa vizuri. Hivi wiki hii nimekuwa kama mwinjilisti sana eh? Lakini kama ndilo Bwana aliloniambia kuambia, kwa nini niwafiche? Haleluya. Jambo la tatu tumezungumza leo asubuhi, badilisha mtindo wako wa maisha. Kama unataka kuleta vitu chanya, hakikisha unafanya vitu chanya. Ibrahimu ulipofika wakati wa kubarikiwa, Mungu akasema huyu jamaa nikimwacha akae hapa hana kitu atazalisha. Kwa hiyo ninachokifanya namwambia Ibrahimu, toka wewe na jamaa zako, nenda kwenye nchi nitakayokuambia. Utakapofika huko nitakubariki na nitakufanya wewe uwe baraka. Kwa hiyo lazima ifike mahali vile vitu ambavyo unavifanya unavyoona havilipi uachane navyo. Unavyohangaika navyo ukikuta havilipi achana navyo. Hata kama unavipenda kwa namna ipi, ukishakuta havilipi achana navyo. Lakini unaweza ukakuta mwingine anasema, sasa nitaacha nitafanya nini? Sasa nitaacha nitafanya nini? Ni sawa. Hatuachagi kitu kabla hatujaona kingine. Lakini wakati unapokuta kile unachohangaika nacho muda mrefu hakilipi, fungua macho yako na masikio, usikilize unasikia fursa ipi nyingine.
Uone unaona fursa ipi nyingine. Ukishaona chomoka hapo mbio kama vile una akili. Niliwapa shuhuda mwanzo asubuhi, sitarudia. Kitaka mnaweza mkasikiliza kwa rafiki zenu au kwenye simu yako. Mafundisho haya yamewekwa kwenye mtandao ili tuweze kwenda mbele. Kubali kubadilisha mtindo wako wa maisha. Toka kwenye mazoea. Niwaambie, mtu yeyote aliyefanikiwa mwenye vitu huwa anaamkaga mapema, alafu anafanya kazi sana. Lakini mtu asiye na vitu akiamka asubuhi hana ratiba, hana mpango kazi. Ukija ukimkuta umwambia, mama fulani nisindikize Nyasubi, saa ngapi unaenda? Yani swali linalofuata ni saa ngapi au tunaendaje? Kwa sababu hana ratiba, hana program. Lakini mfuate mtu ambaye kila mara ukimkuta anakuambia yuko busy, lazima kuna vitu anatengeneza. Lazima kuna vitu anatengeneza. Na mimi nimewaambia nyinyi mnaokuja kanisani sana, napenda kweli mje, lakini napenda niwaambie ukweli ili maisha yenu yawe bora. Bwana asifiwe sana. Maisha yenu yawe bora. Pokea neema ya kuwa bora katika jina la Yesu Kristo. Na nimekuambia neema ya kuwa bora ni maombi jumlisha na utendaji. Maombi jumlisha na utendaji. Mathayo 7:7 nimenukuu kila siku. Ombeni, bisheni, tafuteni. Katika Mathayo 7:7 nimekuambia jambo la kiroho pale ni moja tu, kuomba. Jambo la kutafuta ni la kimwili, physical. Jambo la kubisha ni la kimwili. Kwa hiyo unapomaliza kuomba, vaa mwili, nenda kabishe, nenda katafute. Bwana asifiwe. Na nilikwambia nyanya hazijaokoka, maduka hayajaokoka, ng'ombe tunaowafuga hawajaokoka, hao tunaenda kuwatafuta. Watu wengine wapo kwa ajili ya kuungana na sisi kutusaidia, marafiki, mapatna wa biashara, tunatakiwa tuwatafute hao. Unaomba alafu unafungua macho. Huwezi ukaomba partner wa biashara au mtu wa kusaidiana naye kwenye kazi alafu ukasema nafunga tu macho, nafunga macho, naomba tu, naomba tu. Lazima ufungue macho uone. Ibrahimu alipofika mahali pagumu, anataka kumtoa Isaka. Alifika mahali anatoa sadaka yake, lakini macho yake yako wazi, hayajafungwa. Maana yake anataka kutoa, lakini anasema Mungu, hivi mtoto wangu anaponaponaje? Na Mungu akamwambia angalia kwenye hicho kichaka kuna kondoo. Asingeangalia akasema tu naomba, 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 asingeona kondoo, Isaka angekula kisu. Kwa hiyo ni lazima uombe, lakini lazima utafute. Lazima utafute. Tunapozungumza habari za uchumi, nataka niwaambie kweli, na wale manabii ambao wanadanganya watu, kanyaga mafuta ili uchumi wako uwe nini, njoo nikuwekee mikono ili uchumi wako uwe nini. Kanyaga mafuta, wekewa mikono, nenda katafute. Ukikanyaga mafuta, ukiwekewa mikono, ukienda kulala, sifuri. Na mimi nataka Mungu afanye vitu vya ajabu, afanye matendo makuu kati yako wewe ambaye tunakutana hapa Morning Glory Fellowship Bible Study. Afanye matendo makuu ili kila anayekuona ukija akuheshimu. Yuko mtu anakudharau leo, lakini natamani kesho kila anayekuona akuheshimu. Na mimi nataka nikwambie, nataka niwe mmoja wao wa hao watakaoheshimiwa kwa Yesu anayetenda matendo makubwa akitutetea. Nawaambia haya ninayowaambia ya uchumi, ninayafanyia kazi moja baada ya jingine. Naanza mwanzo mdogo kuelekea mwanzo mkubwa. Na nilikwambia usidharau mwanzo wako mdogo. Kubali mwanzo mdogo ukielekea kwenye mwanzo mkubwa. Na nilikwambia hizi sura nzuri unazoziona za wengine ambao wakitabasamu, wakitazama hivi, unafikiri kwamba yani ni malaika. Mwanzo wao, Adamu wa kwanza alitengenezwa matope. Kama mtu angelimuona Mungu alivyokuwa busy anakandika kandika yale matope, angesema huyu Mungu amechanganyikiwa au ni kitu gani? Lakini waliofuata baada ya Adamu hawakukandikwa tena matope. Waliofuata walizaliwa wakiwa kamili. Maana yake walitoka wakiwa bora zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hivyo vitu unavyovianzisha kesho havitakuwa vinyonge kama ambavyo vinaonekana katika mwanzo wake.
Na ndio maana kila siku ninakomaa hapa, sikati tamaa, hata mje wawili, hata mje watano, hata aje mmoja, nitawasha vyombo hapa, nitafundisha. Maana yamkini yuko mtu mmoja ambaye Mungu anamtafuta ili awe kielelezo kwa wengine katika ubora. Na atakapoinuliwa huyo mtu, nataka nikuambie, mamia kwa maelfu watasema yuko Mungu Agape. Mwanzo mdogo mimi, mwanzo dhaifu haunitishi. Mwanzo dhaifu huwa haunitishi. Kwa nimekueleza ya kwamba badilisha mtindo wako wa maisha, toka kwenye mazoea. Ikilazimika kutoka, toka, kama Ibrahimu alivyotoka. Ibrahimu alivyotoka tu akaambiwa, kwa kuwa umetoka, nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakubariki. Kila anayekubariki nitambariki, kila anayekulani nitamlani, na kupitia wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Sasa leo jioni hii nataka nikuongezee pointi moja ya 4. Zikabili changamoto bila woga ili upate matokeo bora ya uchumi wako. Kabili changamoto bila woga. Kuna watu wengi wengi wanapokutana na woga, wanakuwa na mpango mzuri, lakini wanapokutana tu na ka challenge kadogo, ka changamoto kadogo tu, wanaacha kufanya. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaogopa sana kujenga. Nilikuwa naogopa sana. Yaani kila nikiona nyumba nawaza kujenga, lakini naiogopa nyumba. Naona nyumba natamani kujenga, lakini naiogopa. Ilifika wakati pia mimi napenda sana magari. Naona gari nataka kununua, naiogopa. Ila baadaye nikapata ujasiri nikanunua. Lakini nyumba nikawa naendelea kuiogopa, nikawa naogopa naogopa naogopa. Lakini kumbe ukianza inajengeka. Mwambie mwenzako ukianza inawezekana. Unajua kilichokuwa kinaniogopesha ni nini? Tatizo alikuwa kuanza. Nilikuwa najiuliza, hivi nitaimaliza? Inawezekana na wewe kuanza sio tatizo. Lakini kilichokuwa najiuliza, hivi nitaimaliza? Hivi nikuulize, kwani waliomaliza unafikiri walimalizaje? Waliomaliza walikuwa na masikio mawili kama ya kwako? Hawakuwa na ya ziada. Walikuwa na mikono miwili kama ya kwako? Walikuwa na ufahamu. Saa zingine hata ufahamu wako unawazidi. Jambo ni kuanza na kujivika ujasiri. Nataka nisome Mithali. Mithali 20 mstari wa 4. Mithali 20 mstari wa 4. Mithali 20 mstari wa 4. Mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi, hivyo wakati wa mavuno ataomba hana kitu. Wakati wa mavuno ataomba hana kitu. Wakati wa baridi anaogopa changamoto ya baridi. Anasema nitatokaje? Hivi nitakabilije hii baridi? Sasa wewe unataka kulima huku unaota moto, uliwahi kuona wapi? Unataka kulima huku umejifunika funika, uliona wapi? Lazima, yani hapa huyu mtu anatamani kabisa kulima na anajua kwamba nikilima nitapata chakula, lakini nje kuna baridi. Anafanya nini? Hakikisha unapambana na changamoto, maana usipopambana na changamoto hutapata kile ambacho unakitarajia. Mimi nilipoanza kujenga nilisema, iwe iwavyo, hata kama nikijenga nikiishia kwenye msingi, nikiuza ule msingi utakuwa umeshapanda thamani. Lakini nikaweka msingi nikashangaa, hivi kumbe bado nina nguvu ya kuendelea. Nikaleta matofali nikashangaa, hivi kumbe bado nina nguvu. Nikaenda kwenye lenta nikashangaa, nikafika kwenye mabati nikashangaa, mpaka mwisho. Sikiliza nikwambie, usidharau mwanzo wako mdogo na usiogope baridi. Mwambie mwenzako usiogope baridi. Ukilima kwenye baridi utakufa. Yaani wenzako unaowaona wanavuna, wakati mwingine walinyeshewa huko shambani, walikabiliana na baridi.
Kuna watu wanaogopa baridi. Mimi sijui baridi yako ni ipi. Muulize mwenzako, baridi yako ni ipi inayokuchelewesha? Kuna watu wana baridi inawachelewesha, na matokeo yake wamebaki kwenye, unajiuliza hivi huyu ni mvivu, hana ufahamu au ni kitu gani? Lakini baridi inamchelewesha. Changamoto, anaogopa kukabiliana na changamoto. Mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi, hivyo wakati wa mavuno ataomba, hana kitu. Kwa hiyo jitahidi sana. Hakuna jambo lolote la kiuchumi utakalokwenda kufanya lisiwe na baridi nje. Naposema baridi namaanisha changamoto. Kuna watu wanafanya kazi wanasema, hii kazi jamani, hii kazi naacha natafuta nyingine. Sikiliza, haiko kazi isiyokuwa na changamoto, haipo. Hata ukianzisha ya kwako mwenyewe, yani hata ungekuwa na kampuni yako mwenyewe bado ina changamoto. Hata ingekuwa ni ya kwako. Unajua kuna wengine wanasema, unajua hizi kazi za watu bwana, hizi kazi za watu. Sikiliza, Biblia inasema asiyeweza kuwa mwaminifu kwa mali ya mwingine, hata akipewa ya kwake hataweza. Complainer ni complainer tu. Unajua complainer? Mlalamishi. Yaani mlalamishi ni mlalamishi tu. Awe nyumbani kwake au awe kwa mtu mwingine, ni mlalamishi tu. Complaining is a behavior. Ni tabia. Yaani malalamiko ni tabia. Kwa hiyo angalia usije ukawa mmoja wao. Ukunungunika tu, kunungunika tu, kunungunika. Yesu anasema hivi, asiyekuwa mwaminifu kwa mali ya mwingine, hata apewe ya kwake haiwezi. Kwa hiyo njia rahisi Mungu anachofanya, kwa sababu anajua hata ukipewa ya mwingine huwezi, anaacha kukupa. Anaacha. Kwa sababu anasema siwezi mimi kuchukua lulu nikawapa nguruwe. Chakula cha watoto kinabaki kuwa chakula cha watoto. Kwa hiyo hakikisha unakabiliana na baridi, unakabiliana na changamoto na kuvuka. Mithali 22 mstari wa 13, tusome tena Mithali 22 mstari wa 13. Mithali 22:13. Mtu mvivu husema, simba yuko nje, nitauawa katika njia kuu. Mtu mvivu husema, simba yuko nje, nitauawa katika njia kuu. Yaani anapotaka kufanya jambo lolote, anaona nje kuna simba. Yaani badala ya kuona fursa, anaona vizuizi. Kuna watu wa ajabu sana. Unamwambia, ndugu, fanya biashara fulani italipa, kuna fursa mahali ulipo. Anaanza kusema nikipata hasara. Yaani yeye anaona hasara kuliko nafasi ya kufanya biashara. Unamwambia, ndugu, tafuta fulani anaweza akakusaidia hii kazi mkatoka vizuri, shirikiana na fulani. Anasema, akiniibia. Nakumbuka nikwambie, huwezi kufanya kila kitu peke yako. Huwezi. Wakati mwingine unahitaji wengine. Nilikuambia habari ya yule mwanamke mjane katika Wafalme, katika kanuni yetu ya kwanza. Yule mwanamke aliambiwa, nenda kwa majirani ukatake vyombo. Maana yake ukijidai ya kwamba wewe unajitosheleza, ujue uwe na uhakika kwamba hujitoshelezi, unahitaji vyombo vya watu wengine. Kwa hiyo kuna watu wengine ukiwaambia shirikiana na fulani atakutoa, wanaanza kuangalia kasoro za fulani. Sikiliza, usiwekeze kwenye kasoro za fulani, wekeza kwenye uzuri wa fulani. Bwana asifiwe. Wekeza kwenye uzuri wa fulani. Saa zingine tunapata shida pia. Watu wanataka, sasa nataka nimewaambia wiki hii nafundisha, nawapa chakula kizito, sijui ni makande, sijui ni nini, lakini nawapa chakula kizito. Kuna watu wengine wanachagua, niliwaambia wanachagua watu wa kufanya nao kazi. Yuko radhi afanye kazi fulani na mlokole asiyeelewa kitu kuliko asiyeokoka anayeelewa vitu. Usijue kwamba wakati mwingine huyo asiyeokoka anayeelewa vitu anaweza akakusaidia akakuvusha kwenye uchumi. Huyu mlokole asiyeelewa vya uchumi atakuvusha kiroho.
Ukitaka maombi, nenda kwa huyu anayeelewa vya maombi akuvushe. Ukitaka vya kuuza mahindi, nenda kwa muuza mahindi, hata kama ni mlevi anayeelewa mahindi anauzwaje, akuvushe. Kama unanielewa nipungie mkono. Bwana asifiwe sana. Sasa tatizo la baadhi ya walokole, wakiona mpendwa mwenzao anafundishwa biashara ya kuuza mahindi na mlevi, wanaanza kumsengenya. Fulani naye ameanza kufuatana na mwenzetu, jamani tumuombeeni. Ameanza kufuatana na fulani, tumuombeeni jamani. Watu wanaona vitu hasi kuliko vitu chanya. Niliwaambia mimi nilifundishwa physics na mwalimu ambaye ilikuwa lazima anywe pombe ndipo aweze kufundisha. Yaani asipokunywa akili ilikuwa ina stuck. Lakini akiingia ananukia nukia, anakukatia hapo mpaka unaelewa. Anakata my question pale, unaelewa. Nilikuwa nachukua physics na mwachia pombe zake. Bwana asifiwe. Fika mahali uwe mjanja. Walokole wengi mmekuwa maskini kwa sababu mmejazana jazana wenyewe wenyewe tu, mnajua kuomba, biashara hamjui, kulima hamjui, kuomba mnajua, kulima hamjui, kuomba mnajua, biashara hamjui, kuomba mnajua, kwenda shule hamtaki. Bwana asifiwe. Muulize mwenzako, bado unampenda mchungaji? Alafu akujibu. Sikiliza nikwambie, unahitaji kuchanganya. Katika habari ya uchumi, unahitaji kushirikiana na watu ambao wamekutangulia kiuchumi. Unataka kuwa mhubiri mzuri, fuatana na wanaohubiri vizuri. Lakini unataka biashara nzuri, fuatana na wenye biashara nzuri. Achana na tabia zao mbaya, lakini chukua uzuri wa biashara zao. Haleluya, haleluya. Sasa walokole tuache zile tabia saa zingine za kuhukumiana hukumiana bila utaratibu. Na hizi zimesababisha umaskini. Hizi tabia zimewasababishia umaskini mlio wengi. Zimesababisha umaskini kwa walio wengi. Mtu mvivu husema simba yuko nje. Simba yuko nje. Yaani hata asikie kapaka tu kanalia anasema ni simba. Hata asikie kamjusi kanapita anasema ni nyoka. Mtu mvivu husema simba yuko nje. Badala ya kuona fursa, yeye anaona matatizo. Badala ya kuona ushindi, anaona kushindwa. Mlokole, natamani uone ushindi badala ya kushindwa. Natamani uwe chachu ya mabadiliko chanya badala ya wewe kubadilishwa mabadiliko hasi. Hata kama unaambatana na mlevi kwenye biashara yako, unaambatana na muhuni kwenye biashara yako, hakikisha we unakuwa chachu ya kumpa nuru. Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Lakini walokole wengi wameifanya chumvi kwamba isiwe na ladha tena, na wamejifanya ile nuru waliopewa wanaogopa kuipitisha gizani. Na saa zingine wanatafsiri neno la Bwana vibaya. Wanasema Bwana usijitie majaribuni, usijitie majaribuni. Hivi nikwambie, kufanya biashara na mlevi kuna uhusiano gani na wewe kuwa mlevi? Kuishi kwenye dunia hii, Yohana 17 Yesu anaomba, anasema ninaomba uwatakase kwa neno lako, na neno lako ni kweli. Lakini nakuomba usiwatoe hapa duniani. Pamoja na kwamba wamechanganyikana na watu wengine, na kuomba usiwatoe hapo duniani. Maana hapo duniani ndio uwanja wao ambao nataka niwabarikie hapo. Alafu nimewaambia wao ni nuru, wao ni chumvi. Kwa hiyo wawepo hapo hapo, wachangamane nao, lakini uwe mwaminifu mpaka kufa, nitakupa taji ya uzima. Kinachotakiwa ni uaminifu basi. Sio mambo ya kusema najitenga, naenda kukaa huko mbali nao, nakaa mbali nao, utakufa maskini. Unajua tu kuomba, biashara hujui. Tafuta mtu anayejua biashara hata kama hajaokoka akufundishe. Narudia mara tatu tatu hii. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu mwingine anasema, sasa nitafundishwaje? Nitafundishwaje na mataifa? Nitafundishwaje na mataifa? Chukua kile kilicho bora. Mwache simba abaki huko nje. Nenda kwenye pori, chukua swala, acha simba. Na watu wengi wamekamatwa hapo, wameshindwa kwenda.